Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi kwangu hajawahi kufanya hivyo.
Leo tumefanya kikao cha kamati ya utendaji ya chama cha mpira wilaya Mufindi pamoja na wajumbe wa kamati ya ligi na mashindano, lakini lengo la kikao hili ni kufanya tathmini ya ligi yetu ya wilaya ambayo imemalizika jana katika hatua ya makundi. Na leo pia baada ya kufanya tathmini tumefanya kupanga ratiba ambayo itatumika kwa nusu fainali zote mbili, lakini pia siku ya fainali. Tarehe 26 siku ya Jumapili tutakuwa na nusu fainali ya kwanza kati ya Kinyanambo na timu ya Hits 16. Mchezo huu utafanywa katika uwanja wa Wambi kama kawaida, lakini pia tarehe 27 siku ya Jumatatu tutakuwa na nusu fainali ya pili kati ya timu ya Mizani na timu ya Ivambinungu. Kwa hiyo tunazishauri timu zote kujiandaa vizuri kwa ajili ya fainali hizo ambazo tayari ratiba yake tumeshazipanga. Na siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 siku ya Jumamosi tutakuwa na fainali kwa ajili ya ligi ya wilaya, na siku hiyo ndio tutapata bingwa mwakilishi wa wilaya yetu ya Mufindi kwa ligi ya mkoa. Fainali itahusisha hizo timu ambazo tumezitaja, kwa maana mshindi wa kwanza wa nusu fainali ya tarehe 26 na mshindi wa kwanza wa tarehe 27. Lakini pia tutakuwa na mechi kwa ajili ya kutafuta mshindi wa tatu. Mechi hiyo imepangwa kufanyika tarehe 29. Tutakuwa na mechi maalum kwa ajili ya kutafuta mshindi wa tatu. Uhakika ni kwamba timu moja lazima iende hatua inayofuata. Lakini mara nyingi huwa tunategemea nafasi tunazopewa na chama cha mpira mkoa. Mara nyingi huwa tunapewa zaidi ya mechi, zaidi ya timu mbili tatu. Na ndio maana tumefanya kuwa tutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Endapo tutahitaji kupeleka timu tatu, basi hizo zilizoshika nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu zitapeleka kwenye ligi ya mkoa.
Kwa hiyo timu mbili ni uhakika kwenda ligi ya mkoa.
Na wahakikishia timu mbili zitakwenda ligi ya hatua ya mkoa.
Okay, na tukizungumzia swala la fainali umetaja tu siku lakini bado hujataja muda gani ambavyo mashindano.
Siku ya fainali tutakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo tumezishauri timu kufika mapema kwa sababu tutakuwa kwanza na mchezo wa ufunguzi ambao umeandaliwa na chama cha mpira kwa kuwahusisha madiwani wote wa halmashauri ya wilaya Mufindi na madiwani wa mji wa Mafinga, lakini pia na watumishi wa wilaya ya Mufindi. Kutakuwa na mechi ya ufunguzi ambayo itaanza mida ya saa 8 mchana na baada ya hapo tutaingia kwenye mchezo wa fainali ambao utachezwa kuanzia mida ya saa 9:30.
La kumalizia, kama kuna lolote, kutakuwa na kiingilio au itakuwa ni free kama mechi nyingine?
Kwa kumalizia, tuwaombe tu wadau kufika uwanjani kuziona timu zao ambazo zitatuwakilisha kwenye hatua ya mkoa, na kimsingi uwanja wetu wa Wambi, na sisi kama chama cha mpira hatuna viingilio. Kiingilio ni miguu yako, fika uwanja wa Wambi, shuhudia burudani.